Ngoja kidogo, ngoja, weka koma.
Maendeleo. Maendeleo. Mondo. Mondo.
Spacing kidogo tu, bado corona iko. Corona iko. Thank you.
I, Makali Wamalwa, the returning officer for Machakos County, do hereby certify that John Mutua Katuku of ID number 7946409 is validly nominated for the Senate by-election to be held on 18th day of March 2021 in Machakos County. Having submitted all the required documents, we declare that John Mutua Katuku is validly nominated. Thank you.
To win.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nominated and almost elected.
Thank you so much.
Nataka tukae hivi, eh? Here we are.
Mheshimiwa Katuku ni mwanasiasa ambaye amekomaa. Anajua mambo ya siasa sawa sawa. Anajua vile bunge inaendeshwa, vile serikali inaendeshwa, na atafaidi sana watu wa Machakos. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba kwa sababu ako na Maendeleo Chap Chap hawezi ku oversight governor. Nataka kusema ukienda Central Province, senator ni wa Jubilee, governor ni wa Jubilee, president ni wa Jubilee. Hata tulipoanza tulikuwa sisi wote Wiper. Senator alikuwa Wiper, governor alikuwa Wiper na women rep alikuwa Wiper. Na tulifanya kazi inavyofaa. Ya pili ni ya kwamba our governor, His Excellency Governor Mutua, has done his job far better than other people in the country. Hata yeye hafai kujipiga kifua. Sisi tunaona na watu wote wanaona, na wakija kutembea Machakos, it is truly the place to be. We need a smooth transition in the next government. And Mutua Katuku will facilitate that when working together with the governor.
Nataka kumshukuru kwanza Mheshimiwa John Mutua Katuku kwa kuthibitisha ya kwamba yeye sasa anaweza gombea kiti cha kuwa seneta wa Machakos. Wakati huu tunapofanya hivi, lazima tumkumbuke pia marehemu Seneta Kabaka ambaye alituacha, ambaye pia alikuwa amesoma, ambaye alikuwa anafanya kazi yake na alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa na ujuzi kama vile seneta wetu mtarajiwa hapa Katuku. Tukienda kuitisha kura kwa wakati huu, tujue ya kwamba hii kura inayopigwa ni ya maana sana. Sio kura tu ya useneta, ni kura ya kusema ya kwamba lazima tuangalie mbele mahali tunaenda. Tusirudishe kaunti yetu nyuma na tusirudishe nchi yetu nyuma. Sisi hapa Machakos, watu wa Machakos, tumesema hatutaki kuletewa watu ambao tunaletewa na watu kutoka nje ati ndio sababu wajipigie debe ya 2022. Si tunataka kura ya sasa ya kuweza kujengea watu wetu barabara, ya kuweza kuwapatia akina mama pesa na vijana kazi. Hiyo ndio tunataka seneta ambaye anawajibika na kufanya kazi. Kwa hivyo tutapiga siasa za amani na mengi tutaongea, tuweza kuexpose hao wengine, kwa sababu ile mipango wale watu wengine wameletwa hapa, wamepangwa, wamepewa pesa za wizi. Wengine tunajua wanaiba pesa ya watu wakikufa, wanaiba pesa zao, wanaitisha viti ya seneta. Wengine pia tunajua kwamba wamesimamishwa kwa sababu ya vita ya kibinafsi ya mtu na mwanaume mwingine wakipigania bibi mmoja. Sasa tunasema si hatutaki hiyo mikakati hiyo. Hiyo sarakasi ya vitanda hatutaki Machakos. Tunataka seneta wa kuweza kutuwakilisha vizuri, na mimi na hakika ya kwamba tukipiga siasa vizuri za amani, tukisonga mbele, Mheshimiwa Katuku ambaye ndio anafaa kabisa katika hali yake ya ujuzi wa kazi, kazi yake ya kuwapenda wananchi, ambayo tutafanya kazi naye tuone maendeleo imesonga chap chap katika kaunti yetu ya Machakos.
Chair, I want to take this opportunity to thank our returning officer for a good job. And I want to say now, I am a candidate. I have been declared a candidate. And it's now time to go out there and look for the votes. I will go out there and seek for your mandate, seek for your votes, so that we lead this county to a level it has never been led to. It will begin now. From here, we are going round to start campaigning. I'm appealing to all other candidates. We do peaceful campaign. We don't want to have fracas anywhere. We want to ensure we have a faithful and a free and fair election in this county. I'm sure I'm going to win with your support and God's willing. And I want to say asante sana kwa nyinyi wote ambao mmekuja tuandamane pamoja. Nimekuwa candidate sasa, sio hapa mbali tulikuwa na kampeni bila hata watu walikuwa na kampeni bila kuwa candidate. Mimi sasa nimekuwa candidate na nachukua nafasi hii kushukuru Electoral Commission returning officer hapa kwa vile amenipea kibali ambacho sasa nitatumia kwenda round ku campaign, na nataka kuwaomba wakaaji wa Machakos na wale wengine tunapingana na wao tufanye kampeni ya amani. Mimi sitaki kuona watu wanapigana ama wanatusi wengine, tufanye kampeni ya muhimu. Nina hakika mimi ndio the best candidate na watu wa Machakos wanajua hivyo. Niko na ile ujuzi inahitajika kufanya kazi ya senator. Nilikuwa mjumbe miaka 10, nilikuwa assistant minister miaka 3, nilikuwa minister miaka 2, na niko na ujuzi ya vile government operates. This is a short period. Hatutaki tutume mtu kwa Senate aende kuanza kujifunza maneno ya standing orders. Hiyo maneno yote najua. Nikienda kuwa senator wa kaunti ya Machakos, nitasaidiana na wale maseneta wengine kuona pesa ya mwananchi imetumika vizuri, kuona accountability, transparency in spending of Kenya taxpayers money. Na ile ingine ya muhimu sana hapa kwetu pia tutasaidiana na governor wetu, ma MCA wetu kuona maendeleo imeenda juu. Tukusaidiana, sio vita. Hatutaki maneno ya vita ya governor na senator, hatutaki vita ya governor na ma MCAs. Tutataka hizi zote. Kama mi senator nitajaribu tulete kila mtu, hata ikiwa umetoka chama gani, tufanye kazi pamoja kama viongozi tumechaguliwa. Umeelewa? Hiyo ndio nataka tu.
As a member of parliament of the National Assembly and with experience of 3 terms, I know this time round the time left for the position of Senate Is a very short period. We need somebody very qualified who is going to perform his duties within that short period. And the party where now I'm a resident, Maendeleo Chap Chap, has the best candidate, John Mutua Katuku. And contrary to the propaganda by many that we cannot have a situation whereby the governor belongs to Chap Chap and the senator belongs to Chap Chap, that is totally misleading to the public. The people who oversight the governor are the county assemblies. And if it's about government books, it's Auditor General. So all that is propaganda. We urge the electorate to disregard it and get ready, and let's bring the best we have among all the candidates. And the rest are settling something like domestic party problems. A party like Wiper going to get somebody's wife saying this is no longer my wife. We don't want to get involved in those petty domestic problems. This is a serious position, and we want somebody who will facilitate the work of our governor, not who is going to come here and hinder the work of our governor.
Tuko na confidence kwa Mheshimiwa Katuku kwa sababu ni mtu ambaye ako na ujuzi, ako na elimu ya kutosha. Tumeona wengine ambao wanataka kuwania hiki kiti, elimu yao ni chini sana, iko chini kiasi kwamba hawafai kuwa wanawania hii kiti ya useneta. Kwa hivyo ningependa nimpongeze na niseme kwamba tunahitaji mtu ambaye ana ujuzi, mtu ambaye atasaidia pale katika Senate. Zile hela ambazo huwa zinaletwa kwa county huwa ni masenators ambao huwa wana discuss pale kwa Senate na baadaye zinatumwa kwa counties ili zifanye maendeleo. Nina matumaini kubwa kwamba Mheshimiwa Katuku, kwa sababu ana ujuzi, atasimama wima pale kwa Senate na kuhakikisha kwamba pesa zinaendelea kutumwa kwa kaunti ya Machakos ili tuendelee kufanya maendeleo. Kwa hivyo ningependa kuomba wananchi wote wa Machakos ambao hupiga kura watokezee tarehe 18 mwezi wa 3 tupigie Mheshimiwa Katuku kura awe seneta wa Machakos.
Jua hivi majuzi tuliona Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakichongoana nani mwizi mkubwa wa mashamba. Ruto akasema Kalonzo ameiba shamba kule Yatta. Kalonzo akasema Ruto ni Arap mashamba, hata wakaenda kwa DCI. Mimi nikajiuliza, badala ya kuchongoana kuhusu nani mwizi kuliko mwingine, si wangekuwa wangechongoana ni nani ameleta factory na amewaandika vijana wengi kazi. Wangepaswa kuwa wanachongoana ni nani ameleta wawekezaji, wamejenga mahali hata barabara zimejaa kila mahali. Wangepaswa kuwa wanachongoana ni nani ameweza kuleta maji, akina mama wakapata maji, waache kubeba maji mitungi kama punda. Ndio unaona hawa watu wamepitwa na wakati, shida zao ni za kibinafsi. Badala ya kutetea watu wanatetea rasilimali zao wenyewe, hawatujali. Lazima tufunguke macho tujue ya kwamba hao wakati wao wamepita, sasa tunaenda wakati mpya. Na kule 2022 waambiwe ya kwamba their time has gone, mambo ni fresh na Mutua. We are moving to a new generation. Watake wasitake, their time has passed.